A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hakuna nabii aliyekuja duniani akasema yeye Mungu au kazaliwa na Mungu. Hakuna andiko hilo ndani ya Qur'ani, na mpaka kiama kitasimama itakuwa hivyo ndio hivyo hivyo. Ndugu zangu, leo nitazungumzia utukufu wa Ishmael kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia, na yeye ndio aliyetaka kuchinjwa. Na nitamalizia, watu wengi wamekuwa wakinisumbua kwamba Ukristo dini, Ukristo si dini ya Mungu kwa mujibu wa Biblia. Naomba nieleweke, Ukristo sio dini ya Mungu kwa mujibu wa Biblia. Na kuna mmoja aliuliza, wewe kinakuuma nini wewe Biblia umeukimbia sasa unaisoma ya nini? Mimi nasoma Biblia. Kwani unaposoma magazeti unasoma ya nini? Au unaposoma kitabu kilichoandikwa na mwandishi mwingine unasoma cha nini? Na nchi yetu ina uhuru na demokrasia ya kusoma vitabu. Lakini unapokisoma ukitafasiri kama kilivyoandikwa, sio kama unavyotaka wewe. Na mimi nasoma kama nilivyoandika, kilivyoandikwa, kama kilivyoandikwa. Sasa kama kuna mtu atakuja atasema Mwaipopo hapo umekosea, anionyeshe umekosea wapi. Hicho ndio nataka, anionyeshe umekosea wapi. Sisi tunasonga mbele, tunachanja mbuga. Na nijaribu kutoa tu angalizo kwamba baadhi ya viongozi wa dini, baadhi ya viongozi wameshindwa kusimamia dini, wanasimamia makongamano ambayo hayana impact yoyote katika dini. Watu wameshindwa kusimama na dini, badala ya kusimama kufundisha. Unapokuwa shekhe, kazi ya shekhe ni kusimama kufundisha watu dini. Watu wakijua Qur'ani wakamjua Mtume, na hapa kwa dini ya Mwenyezi Mungu, hakuna mtu atakwenda tazini ovyo ovyo. Ukiona zinaa imekithiri kwa sababu watu hawamjui Mungu. Watu hawatoiba, huruma itaongezeka, mapenzi yataongezeka, riziki itaongezeka, kila mmoja atakuwa na hamu ya kumsaidia mwenzake. Kwa sababu baadhi ya mashehe wengi nimeona makongamano, kila mmoja kongamano la amani, kongamano la amani. Hivi nchi na vita jamani, tuulizane. Hii nchi mbona ni salama? Hii migogoro ya kugongana baina ya wananchi na serikali ni vitu vya kawaida tu. Hii nchi ni salama, haina vita kabisa kabisa, haina vita. Mkitaka haya makongamano ya amani, wachungaji na mashehe, nendeni mkafanye Sudani, na ni sehemu ya Afrika. Nendeni mkafanye Kongo, ni sehemu ya Afrika. Nendeni mkafanye Libya, ni sehemu ya Afrika, wenzetu wanauawa kule. Nendeni Syria, watu wanauawa. Lakini mshang'ang'ania Tanzania, amani, amani, maliziano, maliziano. Amani, nchi haina vita. La kwanza, sisemi haturuhusiwi kukaa na Wakristo, lakini wakati gani mnazungumza nini? Uislamu ni dini tosha inayojitegemea kuweza kupresent amani. Kama Uislamu umeshindwa kupresent amani mpaka ushirikiane na dini nyingine, ni jambo la ajabu. Sina maana kwamba Wakristo watengwe katika maisha ya kijamii, utakuwa ni ushenzi. Lakini kuna mambo ambayo yanapaswa yazungumzwe na Wakristo wenyewe ndani ya nyumba za ibada na Waislamu wenyewe katika nyumba za ibada. Na ukiona mgongano baina ya Waislamu na Wakristo unatokea, basi viongozi wa dini hizi mbili wamepwaya kuwapa maelekezo ya dini waumini wao ndani ya nyumba za dini. Huu ni ukweli. Mfano nitatoa. Juzi nimeona kina Mwamposa wako na baadhi ya mashehe juzi nimeona. Mimi nazungumza kwa nia nzuri, sina husuda na mtu afanye chochote, lakini bado umekaa naye pale, nikaona mpaka wenyewe wanaanza kuona aibu sasa kuoneana husuda. Yaani husuda ulizuka pale pale kwenye kongamano. Mchungaji Masanja mkandamizaji alisimama akampromoti Mwamposa kwa nguvu kabisa, akasema ndiye mtume na nabii aliyejaza ukumbi, aliyejaza stadium. Muislamu akaona husuda kwamba kwa nini haonekani huyu alijaza stadium. Ndio ukweli ni huo. Hapo kwa nini usiliseme na wewe kama kweli ni shehe toka mwanzo? Kasimama naye, hapana, aliyejaza pale ni Kishki, ndio aliyejaza pale. Lakini mwenzako amesema aliyejaza katika mitume, Kishki sio mtume, ni shekhe. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe wakaanza kuoneana husda. Kwa nini ukampromote kiongozi wake alijaza na yeye katafuta neno aliyejaza Kishki? Kuonesha kwamba mnalazimisha vitu ambavyo havikubaliani, ni hasi na chanya. Nataka nikupeni hapo hapo. Mwamposa anapofanya mkutano pale, huwa anaita watu wote wakapate mafuta ya upako na maji.
Mashehe mnasimama msikitini mnaambia msiende kwa Mwamposa, muongo. Huyo muongo mmekuja kukaa naye, mnasema tuna mikakati ya kutengeneza amani na yeye. Sasa mtu muongo mnakaa naye tena mnatengeneza amani gani? Amani inaweza kutengenezwa na mtu muongo? Mtu muongo mnaweza mkajenga naye amani? Mimi huwa nazungumza ukweli, yani ukweli utabaki kuwa ukweli. Viongozi wa dini tungejikita kutengeneza masala ya dini. Waislamu bado wanahitaji makongamano yafanywe ya kuelewesha Waislamu namna gani ya kujenga heshima ya dini. Hao mnakaa nao wao wameshamaliza kila kitu. Wengine hivi wako Vatican mpaka leo wanapiga vinanda, wanacheza na Papa, kwa sababu Papa anawapongeza kwa namna gani walivyoujenga Ukristo wao Afrika. Sisi kama Waislamu na nyinyi masheikh mnaokaa huko, mmeujenga nini Uislamu? Mbona mimi sioni jamani, hebu nielekezeni hata kidogo. Mmejenga nini? Kwa hiyo hebu tu mimi nafikiri tungepunguza haya, tungejikita kwenye kuwafundisha watu dini. Na mimi naamini mtachukia kwa kusema mimi haya. Lakini yani I don't know, anyway, chochote mtu atakachokihisi akihisi. Don't worry. Utakachokihisi kihisi tu. Anyway, mtoto wa mjini anasema haisumbui. Lakini bado tusimamie misingi ya dini. Waislamu wanahitaji kuitwa kwenye makongamano. Mbona Waislamu hawaitwi? Waitwe Waislamu kwenye kongamano, makumbi wajazwe, waelezwe Mungu anataka nini, anahitaji maisha gani Mungu kwetu, Mtume alifanyaje, ili Waislamu wapunguze ufedhuli, kwa sababu angalieni mabaya yanajaa. Wanaojaa kwenye mabaya sio Wakristo pekee yao, na Waislamu wanajaa. Na ukitaka kulithibitisha hilo, mwezi wa Ramadhani Waislamu baadhi na pwaya, sawa, na Waislamu wanashiriki kule. Yaani tufike sehemu tuambie sasa Waislamu hawawezi wakaijua dini yao wakati msikitini wanaingia kusali tuna kutoka. Kusali Waislamu wanajua sana, kwenda hija wanajua. Sasa ndio vitu ambavyo vinaonekana vinafanywa na kila Muislamu. Hata Muislamu jahili anaweza kaingia msikitini na kasali laka 4, laka 2, laka 3, akasali tu. Sasa mimi leo nataka kujikita katika kueleza aliyetaka kuchinjwa ni nani kwa mujibu wa Qur'ani, na Waislamu wote wasikie na Wakristo wasikie. Kwanza, kwa mujibu wa Qur'ani sura 37 aya ya 99, unaanza aya ya 99 mpaka chini aya ya 100 kama na 7 au na 8. Mwenyezi Mungu kaeleza habari nyingi pale mpaka Ibrahim anapopata ndoto na mtoto aliyetaka kuchinjwa pale amemtaja ni Ismaili. Na inaeleza Nabii Ibrahim alimuomba Mungu, nipe mtoto miongoni mwa watendao mema, watoto wema. Alimuomba Mwenyezi Mungu akamsikiliza, akampa Nabii Ismail. Na ndiye aliyetaka kumchinja kama kusacrifice maisha ya mtoto kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ambayo wewe na mimi hatuwezi. Hii ni mitihani ya manabii tu. Kwa sisi hatuwezi kupewa na Mwenyezi Mungu mitihani kama hii. Sisi mitihani ya maradhi tu inatutoa kwenye reli. Kwa mujibu wa Qur'ani, kama utafikiri mimi natengeneza habari za uongo, kasome 37 aya 99 mpaka 100 na kitu pale, utapata habari aliyetaka kuchinjwa. La kwanza. La pili, nenda kasoma katika Biblia Mwanzo 21 mstari wa 14. Kwa yule Mkristo na hata Muislamu kathibitishe hili. Mwanzo 21 mstari wa 14, aliyetaka kuchinjwa pale, aliyekuwa pale katika jangwa la Parani na aliyesababisha maji ya Zamzam. Na wallahi, na tukio lote la mama yetu Sara Hajira la kukimbia huku na huku, kwa ushahidi wa aya hii Mwanzo 21 mstari wa 14 limeandikwa pale. Tena mpaka Mungu akasema, nimesikia sauti ya kijana, nitamfanya kuwa taifa kubwa na mkono wa Mungu utakuwa juu yake. Hajira akaenda akamuinua mtoto, akakuta maji yanatoka kwenye chemchemi ambayo ni jangwa la Arabu, jua kali sana. Akamnywesha Ismaili. Ismaili akazaa taifa la Waarabu, akatoka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kueleza uone kwamba ukweli wa Qur'ani na ukweli wa historia ya Uislamu, aliyetaka kuchinjwa ni Nabii Ismaili. Sasa Biblia haina cha kutueleza kwa sababu hata Biblia yenyewe inajichanganya. Ukisoma Biblia Imprimatur ya Roman Catholic ina vitabu 72. Ukisoma New Testament Bible ina vitabu 66. Sasa katika hizi Biblia mbili tuiamini ipi? Hii ya 66 au ya vitabu 72? Nauliza kwa lengo zuri tu. Hii huku ina vitabu 72. Hii huku ina vitabu 66. Sasa baina ya 66 na 72, sisi kama Waislamu na nyinyi kama Wakristo tuiamini ipi inayosema kweli? 72 mpaka 66, karibuni vitabu 6 hapo vimetolewa. Kwa nini vitolewe na viko wapi? Kwa tunarejea katika kisa hiko cha Qur'ani, Ismail ndiye aliyetaka kuchinjwa na ndiye mtoto mkweli. Naomba lieleweke hilo. Kwa hiyo aliyetaka kuchinjwa hapo Nabii Ismaili, kwa mujibu wa Qur'an tutaithibitisha kwa sababu ni Qur'ani haina kugeuka geuka. Sasa kuna baadhi ya mtu akaniambia uongo uongo, hata Uislamu sio dini. Labda kuna wengi wamo ndani ya Ukristo hawajui Ukristo maana yake nini. Sikana mtu hajui, nataka leo watu wajue. Jamani, sisi tunafunguka, kazi yetu ni kufundisha, na kupingwa ndio sehemu ya watu kuelewa. Hata mitume walipingwa, lakini baadaye wale waliopinga mitume ilibidi wakubaliane na mitume wakaelewa. Na nikuombe tu kwamba usiache kusubscribe channel yetu. Hapa tuna channel mbili leo. Leo tuna channel mbili kwa bahati. Tuna Islamic Union TV, Islamic Union TV. Utapata mambo mengi ya Kiislamu. Hiyo ni channel mpya ambayo imeanzishwa na grupu la Waislamu. Na channel ya Sheikh Mwaipopo TV, usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Islamic Union TV, usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Fata sana channel hizo, utapata faida kubwa sana. Islamic Union TV na Sheikh Mwaipopo TV ni chaneli ambazo zinafanya kazi kubwa ya Mwenyezi Mungu. Utaona mambo mengi na habari nyingi. Sasa hebu naomba leo kabla hatujaenda mbali utusomee Matendo ya Mitume 11 mstari wa 25. Naomba tusikilizane taratibu, mstari usomwe ili watu wapate faida. Mwalimu, anza huko.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Biblia inasema Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo. Ehe.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia
Hilo ni jina la kupangwa lililotumiwa na wapagani. Jamani, sio mimi, ilo Kristo kumbe ni jina la kupangwa lililotumiwa na wapagani. Ehe.
wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu
Wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu kuwa hao ni Wakristo.
Wakristo.
Kwa hiyo Kristo kumbe ni jina limepangwa na wapagani. Sasa dini ya Mungu inaweza ikapangwa na wapagani? Wapagani unawajua? Wapagani ni watu wasiokuwa na dini. Matendo ya Mitume 11 mstari wa 25. Sasa hebu tusomee maneno madogo hapo chini tafsiri yake. Nini maana ya Kristo? Ndio umesoma hapo eh? Aha, ni jina la kupanga lililopangwa na wapagani. Sasa nenda 11 mstari 25 hapo Matendo yenyewe ya Mitume.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumfata Sauli.
Ehe. Kisha akatoka akaenda Tarso kumfata Sauli. Ehe.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Hata alipokwisha kumuona yule Sauli akamleta Antiokia. Antiokia mnaijua ndugu zangu Waislamu na Wakristo? Antiokia iko ko Ugiriki. Ehe.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja
Ikawa kwa muda wa mwaka mmoja wakakusanyika wote pamoja pale Antiokia. Ehe.
na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Mkusanyiko ina maana ni kanisa, na kuanza kuwafundisha watu wengi pale Antiokia, sio Israeli wala sio Vatikani, ni Antiokia. Ehe.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Simama. Kumbe Wakristo, watu wa kwanza kuitwa Wakristo walianza kuitwa kwanza hapo Antiokia, na ndipo Ukristo ulipoanzishiwa hapo Antiokia. Na maana ya Kristo ni neno la kupangwa lililopangwa na wapagani. Kwa hiyo Kristo siyo dini, ni jina na neno lililopangwa na wapagani wa hapo Antiokia. Sasa hapo unaniambiaje? Nikubaliane na wewe au nipingane na wewe? Kwa ndo maana unaona watu sasa hivi mamia na maelfu wana resign, wana withdraw, wanaokimbia Ukristo kwa sababu hauna mashiko ya kumfanya mtu apate utulivu. Natoa hiyo ni homework. Kama kuna mtu anao ushahidi katika Biblia au katika Quran Mungu amesema ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ukristo. Mimi sintokuwa na ubishi, ila nitamsupport. Lakini kama hakuna andiko hilo, nitaendelea kuambia Waislamu wasimame imara kumcha Mwenyezi Mungu, waache magongano, viongozi wa kidini wasimame kuwafundisha watu dini msikitini, kwenye maukumbi maholi, wawaite Wakristo, wawaelekeze dini ya Mungu ni ipi. Na kama wakufanya hivyo wajuzi wa dini, kesho watakuwa na maswali na wakati mgumu sana. Mungu hatowaacha. I'm telling you, Mungu hatowaacha. Serious nazungumza, wallahi billahi, nasema niko serious. Mungu hatowaacha. Wanajifariji tu kupoteza muda kukaa vikao, eti vikao vya amani, vikao sijui tuna nini amani. Kakaeni vikao vya amani Sudani, watu wanauana. Hii nchi haijawahi kumwaga damu wala hatujawahi kuuana toka Tanzania au Tanganyika au Tanzania tumepata uhuru. Wallahi hatujawahi kupigana. Ndio nchi iliyoleta utawala bora, ndio nchi iliyoleta umoja wa Afrika, ndio nchi iliyoleta ukombozi wa kusini mwa Afrika. Leo utatuambiaje sisi tutaka tuuane? Majeshi yetu yako Kongo, majeshi yetu yako Sudani, majeshi yetu yako nchi mbalimbali yanalinda amani. Haya, sisi kuna jeshi gani la nchi gani liko hapa linalinda amani? Kuonesha Tanzania ni kisiwa cha amani na ni sehemu ya neema. Kwa mimi nafikiri mashehe mungetafuta baadhi yenu, mungetafuta kazi za kutumikia, namna gani mtumikie Uislamu. Na kila siku wanasema kiongozi ni maarifa. Kiongozi ni maarifa. Lazima watu wajitoe kufanya kazi ya Mungu. Mwingine akaniambia mufti afanye, mufti hawezi, kazi yake sio kuzunguka. Mufti ni mtawala. Ni sawa na kusema eti rais azunguke anapambana huko kwa kueleza wananchi. Mufti rais sio kazi yake, katoa mawaziri. Kwa nini wale mawaziri wanafanya kazi gani? Wakuu wa mikoa wanafanya kazi gani? Wakuu wa wilaya wale ndio wanamwakilisha rais kule na kusimamia sera za serikali na chama. Tafadhali kusema mimi sio mwanasiasa, lakini natoa mfano. Kwa hiyo huwa napata kigugumizi sana baadhi ya watu kutengeneza vitu ambavyo havina impact yoyote katika dini wala katika jamii wala katika jamii yoyote. Hii nchi ina vibaka tu, ina wahuni wachache, ina vibaka, na duniani kote vibaka hawakosi, wahuni hawakosi, na hao dawa yao ni polisi. Dawa ya vibaka na wahuni polisi ndio kiboko yao, wenyewe wamesalenda. Kwa ndugu zanguni, lazima tufike sehemu tufanye kazi aliyokusudia Mwenyezi Mungu tuifanye sisi, tusifanye kazi ambayo haina impact yote katika dunia na kesho akhera. Hivi kwa akili ya kawaida tu kweli ukakae na Wakristo mnasema mnatengeneza amani kwa maneno ya kusifiana na kufarijiana, ili msubiri mle chakula mchana, mle chai, mletewe chakula mle, mle michuzi mizito nini nini, alafu kesho uende peponi kwa kazi hiyo useme kwamba Mungu nilikutumikia kweli kweli. Lakini hao mnaokaa nao wachungaji, manani, mapadri, manani, wakitoka hapo wana mambo mazito wameshayandaa kule makanisani kwao. Sisi hatuna mambo mazito, tunadanganyana tu pale. Lazima tuelezane kweli, ni vitu ambavyo havina impact yoyote. Sisemi kwamba ni haramu, lakini katika dini yoyote, hata katika chama au katika serikali, kuna kipaumbele. Hivi kipaumbele cha Muislamu yeye kukaa kujadili amani Tanzania kuna vita hapa? Lazima tuwe na kipaumbele. Hata katika familia, mfano una watoto, mtoto mmoja yuko Muhimbili anatakiwa afanywe operation. Mtoto mmoja amefaulu anatakiwa kwenda shule. Nakupeni mfano huu. Mmoja yuko Muhimbili, ni mtoto wako mezaa. Mmoja amefaulu kwenda chuo kikuu. Wa chuo kikuu anataka apewe milioni 3 ili aondoke, muda umekwisha. Yule wa Muhimbili anatakiwa afanywe operation, anatakikana apatiwe milioni 3 ili akafanye operation. Hivi kwa mzazi mwenye akili utaanza kumpa mtoto gani? Utaanza kumwangalia nani? Hapa ndio wanaita kuna kipaumbele lazima kiwepo. Sasa kipaumbele hapo kwa mzazi mwenye akili utaanza kumpa nani? Hivi unaweza ukatoa ile pesa ukampatia mtoto aende chuo kikuu, yule wa Muhimbili afe kwa kukosa matibabu? Kama mzazi una akili timamu, yote ni haki yako utoe, na yote yana umuhimu kwako, lakini kipaumbele utasema hivi, la, mwanangu Abdalla umefaulu baba, lakini kaka yako Juma anaumwa. Sasa wacha tumtibu Juma Alafu inshallah kama Mungu amepanga mwaka huu ukasoma, utasoma mwanangu. Nitahangaika nikupe pesa. Kama muda utakwenda huu mwaka acha upite, mwaka unaokwenda tutakupeleka chuoni baba. Na Abdalla kwa sababu atakuwa na imani, amelelewa kidini, atakwambia baba, kweli muangalie kaka apone, kwa sababu mauti hayadipi wala hayajaribiwi. Mzazi mjinga atasema hata huyu yuko Muhimbili, kama kufa atakufa au kupona atapona, Mungu ndio anajua. Wacha mimi nimpeleke huyu chuoni akasoma, akipata kazi atanisaidia. Huyu ni mzazi zuzu. Sasa ndio mifano kama hii Waislamu tunaacha kuhangaika kukaa kwenda mikoani, vijijini kuwafundisha watu maneno ya Mungu, watu wamjue Mungu. Kazi yetu ni kuvaa makoti na suti na vilemba, kukaa kwenye makumbi yenye kiyoyozi, tunazungumza maneno yetu kwa ya amani, huku tukiwacheza shere Uislamu na Waislamu. Subhanallah. Mimi wanapenda sana kuyasema, huwa naumia sana kuona Waislamu. Kwa kweli siwafichi Waislamu, inaniumiza sana, naumia sana kuona Waislamu kwa karne hii. Anyway, kwa kumalizia ni kwamba dua na visomo vinaendelea. Utaratibu wa dua zetu naomba nieleze tena. Dua zetu ndugu zangu Waislamu ni dua za kumlilia Mwenyezi Mungu, na silii mimi wala sifanyi dua mimi. Wako mashehe zangu mmewaona wote, wataendelea kufanya hizo dua inshallah. Baada ya siku mbili tena dua inaendelea kesho kutwa. Watu wengi sana, wengi wamejitokeza na wengi wenye matatizo ya kifamilia, mume na mke, nao vile tunaombea dua Mungu atuletee nusra. Matatizo ya maradhi ya kishetani, maradhi hata ya kawaida, unaweza kuwa unaenda kutibiwa kisukari, pressure, kansa na nini, lakini wenzako wanakula dawa wanapata nafuu, wanaondoka. Maradhi yanawapungua, wewe hayapungui. Tumia nafasi hii ya wewe kuweza kupunguza maradhi. Kuna watu wanatafuta kazi hawapati na wana sifa ya kupata hizo kazi. Kuna watu wanajitahidi wallahi, wako Ulaya, Afrika, Amerika, Warabuni, kuhangaikia maisha usiku na mchana hawapati. Familia zina maelewano. Kuombea dua, kuna watu wamelogwa kabisa. Kuna kina dada hawaolewi kabisa, ni warembo, wanavaa Kiislamu, wanafanya ibada usiku na mchana, hawaolewi. Kuna watu na majini, mashetani yameshawaingia. Kuna watu wana matatizo, walivyoachana na wake zao, wale wanawake wakawa mafedhuli, wakawaloga wanaume, wanaume hawapati kuoa tena ili wawacheke. Na kuna wanawake wana matatizo, walikuwa wanawake wema, wakaolewa na wanaume wakisema ni wema, kumbe walevi, wakaachana nao. Mwanaume kwa roho mbaya anamloga mwanamke ili asiweze kuolewa tena, kitu ambacho hakifai. Wewe umesema wa nini? Wenzako wanasema tutampata lini? Hawa wote tunawaombea dua. Utaratibu wa dua ukoje? Kwanza, dua ni ibada kubwa. Dua ni ibada kubwa sana. Inasoma Qur'ani surati Yasin kwa ukamilifu, na baadaye zinasomwa baadhi ya aya, na baadaye inasomwa dua, inaombwa dua kumlilia Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, haiombwi dua, anaombwa Mwenyezi Mungu kwa lugha maalum kabisa, lugha ya Kiarabu ambayo alitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na anayesimama hapa mimi ni presenter tu, mimi ni mzungumzaji, lakini wako mashehe, wanavyuoni, wa vijana, wazee, nitaendelea kuwaona inshallah. Kwa hiyo utaratibu wetu ukoje? Utaratibu wetu ni ule ule kwamba jamani, mtu anapokuwa na maradhi, dua sio biashara. Ukisema ufanye biashara kwani kitega uchumi, Mungu anaweza akaleta muujiza mikubwa sana. Unaomba dua, baada ya kuwa unaomba dua, watu wanaitikia amina huko waliko, lakini watu hawaponi. Wewe unafanya biashara, kwa sababu unaposomea mtu dua hulipi kodi, hamna vati yote unaokatwa, hamna serikali inayokubugudhi, hamna hasara yoyote. Sasa msiuze maneno yangu kwa thamani ndogo ya kilimwengu, niogopeni mimi. Msichanganye haki na batili. Mungu anasema mkaificha haki, na wakati haki mnaijua. Kwa katika dua hii tumesema, Mtume anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sadaka haupangiwi, haupangiwi. Labda tuambie ndugu zangu kwa lugha nyepesi, hupangiwi. Utakachoona hiki kinatosha kutoa sadaka kwa maradhi aliyonipa Mungu, ili Mungu aniondoshee, litakuwa jambo la heri. Lolote ulilonalo Mungu ashindi kuliondoa. Lolote ulilonalo utakuwa nalo, Mungu ashindi kuliondoa. Kwa hiyo dua ni ndefu, karibuni masaa 6. Wallahi naomba. Na kuna visomo vinafanywa usiku tu, mtu ajue. Kuna visomo vya usiku. Sasa utaratibu wetu, sadaka yako utaituma kwa namba hiyo, uwe nje, hiyo ni M-Pesa, ni Vodacom. Ukiwa nje hiyo namba unaweza kutaka kuuliza kujua vizuri, utapiga kwa WhatsApp. Ukiwa ndani ya Tanzania, hiyo namba usipige kwa WhatsApp, piga kwa njia ya kawaida. Watu wa dini zote, watu wa lugha zote, kabila zote wanaombewa hiyo dua.
Na imethibiti ukiwa popote pale dua unaweza kuombewa, lakini kwa utaratibu huu unatuma SMS message kwa lugha nyepesi. Unaandika mimi fulani bini fulani, nipo nchi fulani, naomba uniombee dua, nina maradhi haya na haya na haya. Ueleze tu kwa ufupi, wala usijisumbue kueleza sana. Alafu unaiforward, unaituma kwetu, alafu unaandika nimetuma sadaka yangu kiwango shilingi kadhaa, nimetuma kiwango cha sadaka dola kadhaa, nimetuma kiwango cha riali kadhaa. Wallahi Waislamu, epukeni ushirikina, epukeni uchawi, ndio unaotuchelewesha na kutumiza kuona kama Mungu hawezi. Yaani kwenda kwenye washirikina na uchawi unaonyesha kwamba Mungu kashindwa, Mungu wewe umeshindwa, umefeli kunitetea, sasa wacha nikaombe msaada kwa shetani. Ndio maana yake. Na ukienda kwa shetani umeangamia, umekwisha. La mwisho, kuna watu wengi wamekuwa wakitupigia simu, wako nje na wengine ndani ya nchi. Sitaki kuzitaja hizo nchi kwa kuweza kulinda heshima ya vikao hivi. Kuna watu wamesingiziwa kesi. Wamesingiziwa kesi. Mama mmoja amenitumia juzi, mtoto wake amefungwa kwa dhuluma, yuko nchi fulani, amefungwa kwa dhuluma. Wallahi billahi, hiyo ni dhuluma. Kama yuko na mwingine ana kesi ya dhuluma, atatutumia sadaka yake, atatupigia simu kwa WhatsApp kama yuko nje, kama yuko Tanzania atapiga kwa kawaida hatia. Lakini hakusononeka, aliongeza uchaji wa Mungu ndani ya jela akatoka. Na wewe usikate tamaa, tutamlilia Mungu utatoka. Ayubu aliugua, hakukata tamaa, alimlilia Mungu na Mungu akamwonyesha muujiza mkubwa akapona. Ayubu alifilisika baada ya kuugua. Wacha wewe kufilisika, unalala unakula. Ayubu aliugua na akafilisika, alikuwa na wake wakakimbia, mali zote zikaondoka, mbuzi wa mifugo ikafa, watoto wakaangukiwa na ukuta. Ayubu alisimama kwa Mungu. Na wewe simama na Mungu, tuanze na Mungu, tutamaliza na Mungu. Na ninakwambia kwa dini ya Mungu, wallahi, na hapa ni kiapo kizito sana. Watu wengi tunaisoma Qur'an lakini hatuijui Qur'an. Qur'an ni upanga kwa shetani, ni upanga kwa wachawi, ni upanga kwa wanafiki, ni upanga kwa maadui wanakufanyizia udawi. Hata kama umelogwa namna gani, Qur'an ni upanga, itachanga wote na utasimama katika maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukatutumia simu yako hapo, nambari yako ya simu, na baada ya kutuma nambari yako ya no, sio namba ya simu, utatutumia jina lako na matatizo yako na kiwango cha sadaka ulichotoa. Haupangiwi. Hii siyo biashara, narudia tena, no business. Hii sio biashara, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hicho unachotoa, labda tukueleze, kama sio kwa nini imethibiti Uislamu kufanya hivyo, kutoa sadaka kwa mtu anayekusaidia maradhi kwa dua, imethibiti kabisa. Sio mada yake leo, tutakuja tueleza siku nyingine. Hicho unachotoa ndio kinamfanya yule shekhe anayekesha usiku kucha apate maji, anaacha mambo yake yote kuja kupiga magoti kumlilia Mungu ili wewe upone. Hicho unachotoa ndio kinafanya tuweke hii mic hapa tusikike. Kurusha hichi kipindi kuna bando linanunuliwa. Kwa hiyo ni mambo mengi, nafikiri unaelewa kama mtu mwenye akili timamu inshallah, na ninaamini wagonjwa wote mna akili timamu. Na unanitazama una akili timamu. Na unaweza kujiuliza na ukafanya hayo. Tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Iamini Qur'ani, muamini Mungu. Qur'ani dawa, ni ponyo, ni shifa. Na ni mwiba kwa shetani. Nikushukuruni, niwashukuru sana. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Usiache kusubscribe na kucomment. Hapa tuna channel mbili, kuna Islamic Union TV, Islamic Union TV. Endelea kusubscribe, kucomment na kushare kwenye Islamic Union TV. Na usiache kusubscribe kwa Sheikh Mwaipopo TV ambao unatuona kila siku. Utapata mambo mazuri katika channel hizi mbili. Islamic Union TV utapata mambo mengi ya kidini na yenye elimu kubwa. Nikushukuru. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.